Afrika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watakwenda kwenye maadhimisho yao kama ambavyo wamekuwa wakifanya kila mwaka kwenye swala zima la Simba Day. Leo unaweza ukaona kwamba hapa tumezoea tukisimama hapa tunamuona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwekezaji wa klabu ya Simba eneo hili, lakini leo kuna mabadiliko. Leo ni wakina mama wenzangu. So unajua nchi inaongozwa na wakina mama. Bwana, wacha mimi nirudishe meza kuu. Hapa yuko Fatema Dewji, huyu ni mlezi wa klabu ya Simba Queens ambayo imetoka kufanya vizuri katika michuano ya CECAFA ambayo ilikuwa ikifanyika kule nchini Kenya, lakini pale tunaye CEO Barbara Gonzalez. Kwa hiyo tutaona mengi sana na tutasikia mengi sana. Nikukaribishe basi katika matangazo yetu meza kuu, lakini kabla nifuate protocol, niko na Mr. Nkataba. Ezekiel, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Naona una bashasha, ni kuelekea kwenye Simba Day.
Ni furaha tupo hapa, tuko kwenye raha leo.
Uko kwenye furaha. Tuambie hasa, tuanze shughuli yetu rasmi tulikuwa tukiwasubiri wadau.
Shukrani sana. Ndugu waandishi wa habari, habari za muda huu. Leo tumewakaribisha katika tukio hili muhimu sana. Kama unavyofahamu tuko katika wiki ya Simba, yani Simba Week, ambayo inakuwa ni mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo klabu inafanya katika angalau kwanza kuendelea kujitangaza, lakini pili kurudisha kwa jamii baadhi ya mambo muhimu ambayo tunadhani yanaleta changamoto kwa Watanzania. Sasa leo kuna jambo la furaha, tunaendeleza furaha ya Simba katika wiki hii muhimu sana kwetu, na kama unavyofahamu kampuni ya Mohammed Enterprises ni miongoni mwa makampuni ambayo kwa kweli yana msaada mkubwa sana kwa soka ya Simba, miongoni mwa wafadhili wetu na wadhamini wetu na kila kitu, Mohammed Enterprises. Kwa hiyo Simba na Mohammed Enterprises ni dam dam. Furaha yote ambayo wanao watu wa Simba tunafahamu ni kwa sababu ya mazuri ya Mohammed Enterprises. Sasa katika wiki hii ya Simba leo, watu wa Mohammed Enterprises wana jambo la kuambia washabiki wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia mtaweza kumsikia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba naye akizungumza machache. Kwa hiyo kama alivyosema Timzo, leo hapa upande wa kulia mnamuona Fatema Dewji. Leo hayuko hapa kwa maana ya Simba Queens, yuko hapa kama mkurugenzi wa masoko wa Mohammed Enterprises, na kushoto kwake yuko Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja na kukaribisha Fatuma, karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Habari za leo mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla yetu ndogo. Uwepo wenu ni mafanikio yetu. Hafla hii inahusu mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuzindua kampeni yetu ya Mo 29. Hii ni kampeni ya mwendelezo wa kauli mbiu yetu ya Mo tunagusa maisha yako, ambapo tumeamua kugawa zawadi kwa washindi 29. Kampeni hii itafanyika mtandaoni ambapo washindi 29 watapata fursa ya kujishindia zawadi tofauti ikiwemo jezi, sabuni za Mo 29 pamoja na VIP tickets za mechi kubwa za Simba. Hivyo basi, kwa maelezo zaidi tunashauri kutembelea kurasa zetu za METL na za Simba. Nia hasa ni kujaribu kuleta furaha na hamasa kwa wapenda mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Kumbuka, lengo kuu la chapa ya Mo ni kuongeza thamani kwa maisha ya Mtanzania. Jambo la pili ni Simba Day. Kama ilivyo ada yetu, kila mwaka tunaadhimisha siku ya Simba. Safari hii itafanyika tarehe 19 Septemba katika uwanja wa Mkapa. Simba Day ni siku maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wa METL katika siku hii, tutakuwa vinywaji vya Mo, burudani na mchezo, michezo ya watoto, zawadi nyingi zitatolewa kwa mashabiki wa Simba. Tembelea mabanda na magari yetu nje ya uwanja ili upate furaha. Kwa kukamilisha siku hiyo, kutakuwa na burudani kambambe ndani ya uwanja. Yote hii ni mwendelezo ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha. Jambo la tatu ni kutambulisha Mo Rafiki. Leo METL tunawaletea mashabiki wote nchini mgeni changamfu, mcheshi na mpenda mpira anayejulikana kwa jina la Mo Rafiki. Huyu atakuwa ni alama na daraja la hamasa kati ya mabingwa ya mashabiki. Mo Rafiki itaenda pamoja na kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha inayolenga kuonyesha mchango unaotolewa na nembo yetu ya Mo kupitia bidhaa zake pendwa na mchezo wa kandanda inayoleta furaha kwa wananchi kwa ujumla. Baadaye leo tutazindua video ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha na nawasihi kutembelea kurasa za METL kuiona. Ili kuongeza ufahamu wa kampeni ya Ni Zaidi ya Furaha, tutakuwa na maonyesho Kwa siku 3 ambapo tutazunguka mitaani kuelimisha na kuhamasisha. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha marafiki kwa mara ya kwanza mbele yenu na mashabiki wote. Asanteni sana.
Jamani, mascot. Sio, mnaita karagosi kwenye Kiswahili eh? Mascot. Mlikuwa zamani tunaona mascot wa Arsenal, mascot wa Manchester United, mascot wa Liverpool, wa nani, leo tuna mascot wa Simba Sports Club. Itakuwa klabu ya kwanza nadhani Afrika Mashariki na wapi kuwa na mascot wa kwake. Mmependeza sana jamani, mmependeza, karibuni. Sogeni kwa sogeni. Watu hawajapata picha vizuri hapo. Sawa. Au kae nyuma nyuma. Okay, sawa sawa. Hapo eh. Ah, safi sana. Jamani, mmependeza sana.
Wow.
Karibuni.
Asante.
Ah.
Asante.
Safi eh? Okay. Sawa. Basi, asanteni. Mmepata picha za kutosha? Wapo, mtakuwa mnaona kwenye mechi za Simba mara kwa mara. Leo hii mara ya kwanza tumewatambulisha, lakini mtaendelea kuona kama vile ambavyo mnaonaga mascot wa timu zingine kubwa. Kwa hiyo jambo zuri, jambo kubwa kwa shabiki. Alivyosema Mohamed Enterprises, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba interaction kati ya washabiki na mdhamini wao na wana klabu inakuwa nzuri, na mascot ndo kazi yao kubwa katika. Lakini kwenda huko kwingine huko, naomba pia nafasi.
Yeah, exactly.
Yes.
Nani anapenda kujua ni nani ndani ya mascot?
Aha. Jamani, kuna swali.
Nani yupo ndani ya mascot?
Alafu anauliza Fatema Dewji swali pia, ukipatia kuna nini hapo?
Ameniomba ruhusa kwamba nao baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine, kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.
Asante sana, hivyo ndivyo Ezekiel Mwagama anavyohitimisha. Bwana vipi? Hebu njoo tulonge mawili matatu. Mzima.